Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na mtoto wa Zari the Boss Lady Pito. Moja ya picha ambayo Juma Lokole ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha ya mtoto wa Zari ambaye ni Pito akiwa na mpenzi wake huyu. Lakini Juma Lokole kama mtu wa karibu ya familia ya Zari na yeye ameona asipitwe na hiki kitu kikubwa ambacho Pito amekifikia. Pito bana amefikia, amemtambulisha mchumba wake kwa mama yake, na siku za hivi karibuni atamvisha pete ya uchumba kama ilivyo kwa mama yake alivyovishwa na Shakibi. Juma Lokole amekuja na kufunguka na kuelezea kuhusiana na Pito na huyu mpenzi wake. Kupitia ukurasa wake huu ameposti picha hiyo na akaja akasema kwamba kijana wa Zari jitoea mzungu wake safi. Akaweka emoji za kukimbia akasema kwamba huyu wafanani na wale wa Lavalava, tuelewane. Oh, kwani mzungu wa Lavalava na huyu wa Pito wana tofauti gani jamani? Juma Lokole anadai ya kwamba huyu hafanani na yule wa Lavalava. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole baada tu ya kuposti moja ya picha hii ambayo inamuonyesha Pito akiwa na mchumba wake, huku siku za hivi karibuni anatarajia kumvisha pete ya uchumba. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Maoni, komenti za wadau zimekuwa ni nyingi baada ya Juma Lokole kuiposti moja ya picha hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu sasa ndo mzungu, yule wa J Mondi ni sungusungu. Oh, huyu sasa ndo mzungu, yule wa J Mondi ni sungusungu. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe Shawi nimecheka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi wazungu wanalaza kweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma hapo ushamtamani kijana wa bosi wako, zambi uache jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kadhalika ni mwanaume halisi jamani. Kazihilisha, sio kadhalika, kazihilisha ni mwanaume halisi. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani lazima ulitaje jina la Lavalava jamani, Lavalava type. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzungu wa Lavalava ni mzungu mzalamu wa Kibangulile. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Lavalava yupo bado Wasafi jamani, nahisi nasikia kweli uchawi upo kama Makabila alivyosema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu sasa ndo mzungu, yule wa Lavalava ni mzungu macha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu si mtoto bado. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine tunafeli wapi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Lavalava bado yupo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akasema ise Juma mapenzi tuachie Wafipino wa Afrika Kusini, tumezamia tu huko. Lakini huyu hapa akasema ise Juma mapenzi tuachie Wafilipino wa Afrika Kusini, sisi tumezamia tu huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ubibi unamkuta Zari akiwa vacation, anyway kila laheri mwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio bebi wa Zari, Shakibi tunamjua jamani, Lavalava sio huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kupata mzungu ndo kitu cha ajabu jamani, tena hapo Sauzi si wamejaa kama nyanya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwani kwa nini Lavalava? Lakini huyu akasema kwamba aha, kama wa Jay Melody tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Lavalava mwenyewe walihamia Marekani. Kama Walikutana hapa Tanzania, basi huyo sio mzungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mambo nimecheka jamani, nimecheka, nimecheka, nimecheka jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mzungu wa Jaymondi anajua hadi Kinyakyusa. Oh, ndo wale wazungu ambao mama zao wapo Bongo ila walipata mbegu tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba akamtagi Juma Lokole akasema kwamba hivi huyu kijana akashafikisha miaka 18 kweli? Pito ameshafikisha miaka 18 kweli? Kumbe alishawahi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari jamani, afu yule kingasti wake anafanana na huyu mwanae hadi sura jamani. Unaambiwa Shakibi au Festiboni anafanana sura na Pito. Hebu andika komenti yako hapo chini kwa kile alichokizungumza Juma Lokole na kile kinachoendelea kwa mtoto wa Zari the Boss au Zarina.